Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na mkutano zote ambazo tunatoka mitandao ya kijamii. Maoni ya watu wamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz kuwa ameandika ujumbe huu kwenye page yake ya Instagram akimwambia Zuchu bana, asijisikie vibaya, wewe ni mzuri sana, wewe bado ni kijana mdogo sana, upo sexy, alafu pia wewe ni tajiri, alafu vile vile wewe ni maarufu sana, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Na akamwambia kwamba atumie pesa za Diamond vile ambavyo anajisikia. Licha ya watu wamekuja kusema kwamba Diamond usimdanganye Zuchu kwamba anatumiaga pesa zako, kwa sababu huyu ni msanii wako. Manake vile anavyofanya kazi, anavyopambana kufanya kazi, kutoa nyimbo, akaingiza hela kwenye record label, basi hizo ndo pesa ambazo anakuwa anatumia, manake anakula jasho lake. Wewe hujawahi kupata rosi hata siku moja kwa Zuchu. Kwa maana kama ni kufanya investment, unafanya investment, unawekeza kwa Zuchu, lakini zile pesa zinarudi tena kwako, ndio unampatia Zuchu. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond hajawahi kumpatia pesa yoyote Zuchu zaidi ya Zuchu kula jasho lake mwenyewe. Diamond aliweza kuposti hiyo picha ya Zuchu, lakini akaja kusema kwamba you are cute, young, sexy, rich and famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea, hivyo njia pekee ya wao kupata warao chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudili nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malaika, kuimba na kula good time, yaani kifupi kutumia hela za Diamond utakavyo. Ndio ushauri ambao umeweza kupewa kwamba Zuchu bana, wewe niachie huyu Mange Kimambi, achana naye wala usio na wasiwasi. Wasema timu Zuchu, naomba tutafute kinywaji tunywe tupumzike, haya masaa yamekuwa mengi hatujarara, kupigana na watu hovyo mtandaoni. Vita tumemwachia Simba, tuachie wajinga wanaoamini ati Zuchu hatoki kwa nyumba, wakibishana humu. Yaani huu ni upuuzi gani jamani? Hata sitamani niwe mjinga vile kwa maisha haya. Wasema mtaijua hiyo Zuchu kachukua simu ya Mondi kaandika mwandiko wa Zuchu, mimi naujua jamani, huo mwandiko ni wa Zuchu na wala si Diamond kama ambavyo mnafikiria ninyi. Wasema hata kama ndo mkoboe jamani bila idhini Diamond jamani, nasikia ulimuingilia Zuchu bila ruhusa yake. Diamond yuko safarini, lazima ashushe hasira za Zuchu asije kuvunja vitu tena. Diamond please, naomba uko uliko jichunge bwana, tusikuone na madem please, maana utamuumiza huyu mtoto. Wasema cute young, kwani huyu Zuchu si ashafikisha miaka 30 jamani? Eti young famous wapi we kaka, acha kujitekenya alafu na kucheka mwenyewe. Tunajua huyu mtoto ashazeeka, ni mkubwa sana. Sasa itakuwa jamani? Jana tumekesha, hebu leo mtuonee huruma basi hata kidogo. Jana tumekesha, tupo macho tunafuatilia umbea, tena leo mnataka tusilale. Wasema Simba la Masimba Dangote kashaongea leo, hata kupiga mswaki nimeshindwa. Insta kwa moto kwelikweli. Wasema mamake kaambiwa wasema sasa inabidi Marioo na Abi wakamatwe, maana mada ilianzia kwao hadi tumefika kwa Diamond jamani. DJ ongeza mdundiko, waje na kina Romy Jones taratibu mpaka wote waishie kwenye vita. Wasema nasemaje? Kama Kiza show, Zuchu wetu apige wa jamani, hii vita ilianza kimasiara lakini ilikofikia ni parefu sana. Zuchu anatetewa na bwana Diamond, haijawahi tokea tangu Diamond awe star. Zuchu koleza jamani penzi. Diamond naona tayari ameshashindwa kabisa kuvumilia, anaumia akiona pale ambapo unadhalilishwa, unatukanwa. Mbona kama mwandiko ni wa Zuchu mwenyewe jamani? Kwa hiyo Zuhura una nini jamani? Mwenzake niliaminishwa anapendwa, leo sijui niko wapi. Yaani wewe Zuchu jidanganye unapendwa na mwanaume, atakuja kukupiga tukio moja tu, utakaa kusimulia hadi vizazi vyako vyote. Mwambie Simba kapenda, wasimwonee Zuchu. Mange ni kiboko kweli kweli, amejua kuichachafya Insta. Wasikwamba twende DJ, ila Diamond kwa nini aseme hao wazee jamani? Wasemapo chacha jamani jamani jamani, hani naona Hani kaamka sasa kumtetea Hani wake.
Wasema jamani, hadi la nimependa sasa. Sisi inatakiwa kuwa hivi bana, tetea mpenzi wako. Fyu Mange koma kabisa, tumekujua. Basi kwamba hapo alichogundua Simba anajua alichokifanya kwa Gigi, ndiyo maana anajifanya kumtuliza Zuchu asije akamjibu Gigi akakasirika akatoa siri zote. Hivi nani asiyemjua huyo Simba tambo zake? Amezaa na wanawake wangapi? Huyo Zuchu kaanza kutembea naye muda gani? Mbona atoi hata barua ya mchongo? Huyo Zuchu asipotumia akili atakuja kuzagamuliwa tu hivyo hivyo na kuaibishwa na kuachwa. Wasema wajuzi tushajua hapa Simba anataka tu atrend, yeye kaona song mpya aliyotoa haija trend. Mange Kimambi usimpe airtime huyu, tuendelee na huyo binti yake kinganizi mwenye vitako kama gololi za mdako, ndo tunachotaka sisi mpaka aombe po. Wasema raha ya tam sukari Zuhura, wewe umemweza Diamond mpaka anaamua kukutetea kabisa kwa yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Big up sana kikweli, mimi nimekuelewa mno. Wasikwamba kwa Diamond umeshapewa nyama ya inabidi umtetee mwanamke wako sababu inaonekana hajiwezi kwa maneno. Sasa inabidi Marioo na Abchami wahojiwe kwa sababu gani wameamua kuleta vita alafu wenyewe wamekaa pembeni. Mpaka sasa Simba anaongoza goli 2, Mange Kimambi ni 1. Wanasema kama anasemaje kwa huduma bora na okay, matangazo. Wanasema kwamba jamani, nakumbuka kwa Mama Tifa hivi hivi kasemaga nitaenda South kwa magoti. Diamond ni mwongo sana, trust nobody, atakuja kukuaminisha anakupenda, kumbe maskini wa Mungu anakuenjoy tu. Wanasema kama anasemaje, wataachana tu vina muda basi. Mama Dangote asione hapa kwa hela za Diamond. Ui, akiona neno hela za Diamond basi atakuja awake kweli kweli, atakuja ang'ate kama vile kamwagiwa upupu. Hataki kusikia mwanae hela zake zinaenda kwa Diamond, Diamond hela zake zinaenda kwa mwanamke mwingine zaidi yake Mama Dangote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tunazo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe, bado tukia makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha za kila siku. Ciao.